Infinix, the future is now.
254.
Kenya. Kutokana na kuwepo kwa janga la corona duniani, mastaa mbalimbali wameonyesha njia za dhati kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ambao wamekuwa wakiathirika kutokana na ugonjwa huu. Kutokea nchini Kenya 254, mwanadada Akothee ni moja kati ya watu ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kuweza kutoa misaada mbalimbali kwenye jamii ambazo zimeweza kuathirika vibaya na ugonjwa huu wa corona nchini Kenya. Tulimuona katika siku yake ya kuzaliwa aliyotimiza miaka 40, mwanadada huyu aliamua kutoa msaada wa chakula wenye thamani ya shilingi za Kikenya 500,000, na pia ameonekana kuendeleza harakati hizi kwa kuwasaidia wauguzi ambao wamekuwa wakijitolea maisha yao nchini Kenya kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huu. Akothee bado yupo karibu na jamii ya Wakenya, na hii ni baada ya kutumia kurasa yake wa Instagram kumshukuru mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kwa kutoa misaada ya mablanketi pamoja na magodoro kwa waathirika wa mafuriko huko Mto Nyando, Kisumu nchini Kenya.
254.
Kenya. Sasa hivi msanii Khaligraph Jones na hit banger itwayo Hao humo ndani amemshirikisha Masauti kutokea 254 nchini Kenya, na hii ni moja kati ya single tangu itoke imeweza kuzua mijadala mbalimbali nchini Kenya, na hii ni kutokana na kuwa watu wanadai kwamba Khaligraph Jones alimdisi Bahati kwenye line isemayo wakisha kujua ni lawama, Bahati akianza alikuwa mtoto wa mama, sasa hii Twitter amegeuzwa, yeye ni mtoto wa Diana, hakuna huruma, siri ni kulenga tu. Kutokana na watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kupokea mstari huu na kutoa definition tofauti tofauti, Khaligraph Jones amekuja ku clear the air, na hii ni baada ya kudai kwamba hajamdisi msanii Bahati. Kwenye maelezo yake alisema hivi: I said Bahati akianza alikuwa mtoto wa mama, sasa hii Twitter amegeuzwa ni mtoto wa Diana. First of all, that's not a diss. I'm seeing people who are trying to make it sound or look like Khaligraph Jones is dissing Bahati. I'm just echoing the statements. So Bahati manze, usijali, Khaligraph Jones hakuwa na kudisi. Khaligraph Jones kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka video ikimuonesha Bahati pamoja na baby mama wake Diana Marua wakiwa wanaicheza hii single ya Khaligraph Jones ambayo ina siku 2 tangu itoke. Hao. So wameonyesha kabisa hakuna tofauti yoyote kati ya Khaligraph Jones pamoja na Bahati.
254.
Kenya. Tunafahamu Utawezana hit single toka kwa Femi One pamoja na Mejja inaendelea kufanya vizuri kwenye mainstream upande wa mitandao, lakini pia kwenye radio and television hapa East Africa. But hii ni tofauti kidogo kwa nchini Kenya, na hii ni baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini humo kupiga marufuku ngoma hii kupigwa kwenye vituo vya television na kuonesha kwamba hapo serious tayari wameweka kitimoto moja kati ya kituo cha television kinachopatikana nchini Kenya TV47 baada ya kujisahau na kuupiga wimbo huu. Mamlaka ya mawasiliano 254 nchini Kenya inaeleza kuwa maudhui yanayotakiwa kurushwa kwenye media ni maudhui ambayo hayaathiri watoto, maudhui yasiyo na lugha mbaya za matusi na uchochezi ama vitisho. Na inadaiwa kuwa ngoma ya Femi One pamoja na Mejja ina maudhui ya kingono na hivyo haitaki kuendelea kupigwa kwenye vituo vya television pamoja na radio. Though Utawezana ndo moja kati ya hit ambayo imekuwa bora sana kwa mwaka huu 2020 tangu itoke, na hii ni kutokana na kuwa na mapokezi makubwa sana, kufanya vizuri mitaani pamoja na digital platform. On YouTube ina views zaidi ya milioni 3 till date.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.